Habari mtazamaji wa ZUTV, ni mara nyingine tena ya mkutano wa kila mwaka ambao unahusisha makamu na manaibu wa vyuo vikuu Tanzania. Ni kipi ambacho kinajadiliwa? Wacha tukaone. Jina langu ni Nasra.
I am Dr. Mahmoud Dafe, the Deputy Vice Chancellor for Academic Affairs, Zanzibar University. Today's event is actually this, as you can see from our banner here, we have CVCPT, meaning the Council of Vice Chancellors, Principals and Provosts of Universities, I mean higher learning institutions in Tanzania. And these Vice Chancellors, they have two working groups. The first one is called JAC for Academic Affairs, and the second one is called JADEC for Administrative Affairs. So today we have the meeting for the Academic Affairs, JAC. So all the Deputy Vice Chancellors for Academic Affairs, Deputy Principals, they are here today to have a discussion on the direction of education in the country of Tanzania. There are many agendas on the way education in Tanzania should be. What are the current issues? What are the challenges in the education sector? And what are the proposed solutions that we can give to education for Tanzania?
Okay, I'm Jacqueline Amani, an associate professor in education. I'm coming from the University of Dar es Salaam, MUSE campus, which is located in Iringa. Of course, we are having our JADC meeting today, which is part of the CVCPUT proceedings, and we had a lot of discussions regarding how to improve our practice in higher education. Several challenges were discussed, and we had a joint agreements as to how we are going to put forward the agenda and solve the problems in the near future.
Asante, mimi naitwa Profesa Jefta Sunzu, naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia fedha, taaluma, fedha, mipango na utawala kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa siku ya leo tumekutana makamu wakuu wa vyuo, manaibu makamu wa vyuo. Kikao cha kwanza cha asubuhi walikuwa ni wale wanaoshughulikia taaluma na utafiti, na mimi ni wa mipango, lakini kwa sababu mwenzangu hakuwepo nilikuja kumwakilisha. Agenda, kulikuwa na agenda nyingi. Moja ni kuangalia changamoto ambazo ziko katika vyuo vikuu, hasa upande wa taaluma, upande wa vyuo vya serikali na vile vya private, kujaribu kudadavua na kupeana mawazo ili waweze kushauri kikao cha juu ambacho kitajumuisha makamu mkuu wa vyuo katika vyuo vikuu vya Tanzania.
Myself, I'm Professor Emmanuel Mjema. Currently I work with the Dar es Salaam Tumaini University, and shortly it is known as DARTU. Thank you, the Zanzibar University, for what they organized today. It is really fantastic. From the meeting started on time, agenda, we did have agenda, but we completed in time. Even the venue is fantastic.
Jina langu ni Profesa Pendo Malangwa, ni naibu rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam. Nipo hapa katika mkutano wa viongozi manaibu wa vyuo vikuu Tanzania, wa vyuo binafsi na vyuo vya serikali, na tumekuja kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali kuhusu vyuo vikuu Tanzania. Tunaangalia masuala mengi. Moja ya mambo ambayo tunaangalia ni masuala ya maendeleo katika vyuo vikuu na mipango ya maendeleo, lakini tunaangalia pia masuala ya kiutawala. Kwa mfano, katika vyuo vikuu vya Tanzania tuna changamoto kwa mfano kama za ada. Ada iko chini sana ukilinganisha hata na shule tu za sekondari za binafsi. Tukiangalia na upande mwingine uendeshaji wa vyuo, gharama za uendeshaji ziko juu ukilinganisha na ada tunayotoza, kwa sababu vyuo vikuu vinaendeshwa na ada. Kila kitu utalipa umeme kutoka kwenye ada, utalipa maji kwenye ada, utalipa kila kitu, utalipa kampuni za usafi kwenye ada. Sasa tunajadili sasa ni namna gani tuishirikishe serikali ili iweze kuangalia masuala ya ada, upandishaji wa ada hasa kwa vyuo ambavyo ni vya serikali. Ada kwa mfano ya madaktari tu wanaosoma udaktari, unakuta kwa vyuo vya serikali ni milioni 1 labda na laki 8, lakini unaangalia kwa vyuo vya binafsi inakwenda mpaka milioni 7, milioni kadhaa.
Yani unaona tu hiyo tofauti, lakini uendeshaji ni ule ule. Unatamani kama vile na vyuo vya serikali na vyuo vya binafsi kuwa angalau na kamizania fulani ambako kataleta uwiano hata na kwenye swala zima la ubora kwenye ufundishaji. Kwa hiyo haya yote, kama ada iko chini, ubora pia wa elimu unashuka. Kwa hiyo tunatamani masuala kama hayo sasa tunakaa pamoja kuyajadili na namna ya kuishirikisha serikali kwenye hilo pia.
My name is Yusuf Ismail Koleleni. I am a Deputy Vice Chancellor of the Muslim University of Morogoro. I'm dealing with finance and administration, but I'm also a professor of physics. The morning one was for academic vice chancellors, and the last one is for the deputy vice chancellors dealing with finance and administration. Yes, everything was in time. We had a lot of work to do there. There were a number of papers which were presented, and they went on very well. And we had a good lunch. And now we are going for the second one.
Na mtazamaji wetu, natumai kufikia hapa umeweza kufahamu ama kuelewa nini hasa lengo la viongozi ama manaibu na wakuu kukutana katika kikao hichi. Nikiripoti kutoka hapa Madinatul Bahr, Nasra Ali, ZUTV.